Nimshukuru Mungu kutujalia uhai na uzima kwa siku leo kufika hapa kwenye ukumbi huu wetu kwa madhumuni ya kuja kufungua hii kozi yetu ya wasaidizi wa afya. Mimi sina mengi ya kusema, lakini tu niseme kidogo tu kwamba tumefikia maamuzi haya sisi watu wa afya pamoja na uongozi wa jeshi kwamba baada ya kuona tuna upungufu mkubwa sana wa watendaji kwenye sekta ya afya, basi kwa pamoja tukaona ni kheri na bora tuandae kozi fupi ili kupata at least wasaidizi wa afya kwenye vituo vyetu huko tofauti huko Pemba na Unguja. Kwa leo ni siku imefika, na kozi hii tunategemea itakuwa ya muda wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, tegemea na tutakwenda huko njiani, na itajumuisha takriban wanakozi 19 wakiwa na masajenti wawili, koplo moja na maskari 15.
Tumeanza kusimama wenyewe kwa kuanza na kozi hii ya wasaidizi wa afya au wasaidizi wa tiba. Mara zote au miaka yote ya nyuma huko tulikuwa tunategemea tu vyuo vingine, si mbaya, lakini tutabebwa mpaka lini? Tutakwenda hivyo kwa kubeba hadi miaka mingapi? Tangu wameanza sijui kina nani national sijui Dishon unabebwa mpaka leo kina Sakapu Daudi wanabebwa mpaka uje wewe uwe Sakapu, tunabebwa tu. Lazima tufike mahala sasa tujitegemee, na hii ndio mwanzo. Hii ni kozi ya kwanza kabisa ambayo tunaanzisha chuo cha mafunzo. Kwa hiyo nyinyi mliochaguliwa mmejenga historia moja nzuri sana kwamba ni watu wa kwanza kabisa kujenga kozi hii ya wasaidizi wa tiba au wasaidizi wa afya. Kwa maana hiyo nyinyi ndio mtatupa dira, tuendelee nayo huko mbele au tuachane nayo. Kama alivyotangulia kusema kwamba nyinyi tunafundisha kwenda kucheza na maisha ya mwanadamu, sio mnyama, sio mmea, mwanadamu. Kwa hiyo lazima masomo haya yazingatiwe kwa umakini mkubwa sana, sio kwa kupendelewa wala kwa kuonewa, isipokuwa kwa kufahamu darasani. Kwa hiyo kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuchaguliwa, kwa sababu mlikuwa wengi, imebidi tukatekate mpaka mkapatikana nyinyi. Kwa hiyo hiyo ni nafasi moja ya kuwapongeza, hongereni sana kwa hilo. Lakini la pili pia niwape pole, kwa sababu wanasema ni kama vile mmeingia kwenye mtego, kwa sababu tunataka kusoma, sio kuja kucheza. Kama ulitoka huko unapotoka kuja hapa kupumzika, ulikosea sana. Hapo umekuja kusoma na tutafanya vigezo vyote vinavyotakiwa, mitihani ya vitendo, mitihani ya kuandika. Lengo na madhumuni tupate watu ambao wazungu wanasema competent, wenye uwezo. So unatoka hapa siku ukiwa zamu sasa, mtu anataka apige milzi 200, wewe unapiga milzi 600. Matokeo yake utaua. Kwa hiyo lazima tuweke bidii na maarifa yetu ya kusoma kwa bidii sana na kwa nguvu zote, ili tufahamu na tuweze kufika mahala ambapo yale malengo yetu yafanikiwe ya kuweza kupata usaidizi wa afya na tiba. Lakini chimbuko la kozi hii kama alivyoelezea mganga mkuu kwamba tulikuja kujikuta kwamba hatuna wasaidizi wa afya kwenye vituo vyetu. Ilifika mahali baadhi ya maeneo mkuu wa ile sehemu anaangalia tu dawa kwa fikira zake kwamba hii inaonekana labda Panadol, mpe basi, hapo anasikilizia sijui. Yaani ndio hivyo, dawa zipo, lakini hata mtu anayejua ABCD za dawa hakuna. Kwa ikafika mahali tukasema jambo hili tutakaa mpaka lini? Ukiomba madaktari naomba subiri, ukiomba wasaidizi wa tiba subiri. Sasa ikaja wazo kwamba kwa nini tusisomeshane watu ambao watakuwa na uwezo. Kafika maamuzi hayo kwamba sasa tujikusanye wenyewe, walimu tunao wazuri, lakini kama kwa ile somo ambalo halipatikani mwalimu tutazima, tuje tufundishane ABC za udaktari.